Panaitwa Uchumi Zone. Karibu sana. Serikali imeshauriwa kujenga mazingira yatakayowezesha kuanzishwa kwa viwanda vidogo vidogo vya kutengeneza dawa za binadamu hapa nchini ili kuweza kuepukana na gharama kubwa za kuagiza dawa muhimu nje ya nchi. Austin Baird ameandaa taarifa, inaletwa kwako na Sofia Kesi.
Serikali inatumia kiasi kikubwa cha fedha za kigeni kununua dawa muhimu za binadamu nje ya nchi, fedha ambazo zingeweza kutumika katika shughuli nyingine za maendeleo endapo dawa hizo zingekuwa zinatengenezwa hapa nchini. Rais wa chama cha wafamasia nchini Isa Hango amesema miaka 1980 mpaka 2013 Tanzania ilikuwa ikizalisha asilimia 30 ya mahitaji yote ya dawa nchini, lakini uzalishaji huo umeshuka mpaka kufikia asilimia 4 tu.
Kuanzia mwaka 1980 mpaka 2000, 2003 hivi tulifikia uzalishaji wa viwanda ulikuwa mchango wake ulikuwa unachangia kwa asilimia 30 ya mahitaji ya nchi. Kwa hiyo unaposema sasa hivi tuko asilimia 4, zamani tulifikia asilimia 30, maana tumeshuka sana. Na ndio maana tumeona kwamba kwa wafamasia kama wataalamu wa hili eneo tusikae kimya.
Hango amesema zipo dawa ambazo zinanunuliwa kwa wingi kutoka nje, lakini zinaweza kutengenezwa hapa nchini na zinahitaji mitaji midogo na malighafi ambazo zinaweza kupatikana hapa nchini.
Nchi zote zilizoendelea kama China, Singapore, Malaysia walianza na mkakati wa viwanda vikubwa, pia viwanda vidogo vidogo. Viwanda vidogo vidogo kwa dawa stahiki, kwa sababu tunajua kwamba kuna dawa zina mahitaji mbalimbali ya kutengeneza dawa. Sio kila dawa inakuwa na mazingira yanayohitajika yako sawa.
Na kuendelea kukithiri kwa janga la maradhi ya virusi vya korona ulimwenguni kumetajwa kuwa ni miongoni mwa sababu ambazo zimepelekea kuwepo kwa kiwango kidogo cha mauzo kwenye soko la hisa la Dar es Salaam. Tathmini hiyo imeelezwa na meneja wa miradi maalum wa soko hilo la Dar es Salaam DSE Emmanuel Nyalali wakati akitoa taarifa ya wiki ya soko la hisa, ambapo katika sehemu ya taarifa yake amesema kiwango cha mwelekeo wa soko hilo kwa kiasi kikubwa kilikuwa kinategemea wawekezaji kutoka nje.
Performance yetu imeshuka chini sana kutokana na kwamba ushiriki wa wawekezaji kutoka nje umeshuka, na hiyo ni kutokana na global effect ya tatizo la corona ambalo limetikisa kidogo taasisi mbalimbali za kifedha za duniani, hasa zile za uwekezaji, na kutokana na utaratibu wao wanavyopunguza kasi ya uwekezaji ni katika masoko yote.
Endelea kuwa na Habari Clouds. Kinachofuata sasa ni Viwanjani, utakuwa na Fatma Likwata. Nikutakie usiku mwema.
Undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.